Kwa Delila na nĩwe Caitani.
Gũthiĩ Salemu.
Ĩĩ, nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Caitani.
Ngoro ndakena.
No ngenirio nĩ Mwathani.
Ngoro ndera.
No ndĩraĩire Mwathani. Ũtũũro wakwa na gũkua gwakwa nde umithio he Ngai.
Gũtũra gwakwa.
Ĩĩ, na gũkua gwakwa nde umithio he Ngai.
Oi Jesu.
Aya, hũra rũĩ rwega ũguo. Tiga nĩ Jesũ tũtingĩraina. Nĩatũhonoketie, nĩatũhete thayũ, ũgima wa mwĩrĩ, gĩkeno kĩa mũtũrĩre na gũtũhe biacara. Haya,
Anaitwa MC Kalacho Wang'endo.
ĩni. Hey, kaba ũguo twahonokire, kaba ũguo twahonokire, kũhonoka nĩ kwega. Haya, ĩĩ nĩ ũrathi warathirwo nĩ Isaya atĩ nĩ gũgaciarwo kana. Haya, hũra rũhĩ rwega ũguo. Ũmũthĩ ona no tume na kũina. Ĩĩ,
Ũrathi.
ĩĩ, irwo nĩ Isaya akiuga atĩ nĩ aciarwo kana.
Nĩ Ũnene
Ĩĩ, ciana-inĩ ciako.
Ũmenyi.
Ĩĩ, yake Jesũ.
Ngoro kanua-inĩ Arĩrene na kũigua.
Ĩĩ, Jesũ nĩanyenda kũina.
Ngoro
Jesũ rũgano rũrĩa nyenda kũgana nĩ rwa tene ona rwaro Haya, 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 hũra rwa Jesũ rũhĩ rwega ũguo.
mũthenya.
Kaba ũguo twahonokire, kaba mwena wa Ngai. Watoma ndũingĩre haha ũine. Ĩĩ nĩ ũguo. Nĩ wega kũgoca Mwathani ta maka. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩhĩire gũkorwo twĩ muoyo. Nĩ tha cia Ngai tũrutĩire wĩra.
Aciarwo.
Ĩĩ.
Eirwo marĩtwa
Maingĩ Imanueli mwena twĩ.
Nĩ Ngai Ĩmũheani.
Ĩkĩrĩra kũgegania.
Baba.
Ĩĩ witũ woro.
Tene tene.
O Jesũ akũigua Jesũ akũigua.
Warĩrene Ngoro
Ĩĩ rũrĩa niĩ nyenda kũgana.
Rwa tene.
Ai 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 ai.
Rwa
Aina ũguo wega. Ĩ Jesũ nĩ kaba mwena wa Mwathani. Gũtirĩ hathara no gĩkeno kĩnene kĩrĩa tũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩu nĩ gũ practice twakinya igũrũ no kũina tũkainaga ũguo. Nĩ wega mũndũ gũ practice kũinaga twakinya rũgongo. Wanjeri ndũke tũine. Haya, ndombe ũtigane na magatũke.
Akũra.
Ĩĩ.
Ire mawĩra maingĩ.
Ĩĩ.
Onia.
Ĩĩ.
Aingĩ mĩrimũ.
Mĩingĩ.
Ona ngĩhinga.
Ĩĩ, ndaimono.
Ngiuma kũrĩ andũ.
Ĩĩ.
Ari.
Ĩĩ.
Ĩrĩa kĩongo mũtĩ.
Inĩ Jesũ.
Warĩrĩa ndenda kũigua.
Ĩĩ, Jesũ.
Ngoro
Nyenda kũina. Jesũ rũgano.
Ndenda
Kũgana. Nĩ rwa tene na nĩ rwerũ o mũthenya. Haya, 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 haya. Haya, tũkĩrĩkia gĩbindi kĩu, rũgĩra Jesũ wega ũguo. Haya, haya, rũgĩra Jesũ. Kaba ũguo twahonokire, kaba ũguo twahonokire, kaba ũguo twahonokire. Haya. Getũine rũngĩ rũmwe rwa mũico. Ũmũthĩ tũtirĩ na ihenya.
Atĩ ndibei itũ nĩ yathira.
Ĩĩ.
Ageni aitũ ti anyotoku.
Ehe.
Aratwĩra tũringie mainditho.
Ĩĩ.
Hatimaĩ tũbatairio nĩ ndibei. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ.
Ĩ ũndũ ũngĩmenyeka nĩ mũndũ.
Nĩwe woiga
Nĩtũgwĩka. Haya, rũga ũguo. Nĩwe woiga nĩtũgwĩka.
Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he
mũndũ.
Mothe nĩ mahotekaga
nĩwe.
Mwathani, no tondũ nĩwe woiga
nĩtũgwĩka. Haya, tondũ nĩ Mwathani woiga nĩtũgwĩka. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ maitho-inĩ ma andũ, no nĩ tondũ nĩ Mwathani woiga nĩtũgwĩka. Mwathani oiga nĩ egũtũrathima. Andũ aingĩ no mone ta tũtengĩrathimwo, no nĩ tondũ nĩ Mwathani woiga ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ndĩ mũtumumu.
Ĩĩ.
Kuoya ũhingũre maitho.
Ĩĩ.
Maina mathe warĩkia ndakaka.
Aha.
Anjĩra niĩ ndigĩte Siloamu.
Ehe.
Ũndũ ũyũ
Ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ, o tondũ nĩwe woiga nĩ tũgwĩka.
Tondũ nĩwe woiga nĩ tũgwĩka.
Ĩni, nĩwe woiga nĩ tũgwĩka.
Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ
he mũndũ, mahotekaga nĩwe.
na mothe nĩ Mwathani, no tondũ nĩwe woiga
Ĩĩ. nĩ tũgwĩka. Haya, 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 haya. Nĩ Mwathani woiga nĩ tũgwĩka. Asante sana, tunashukuru Mungu. Ĩĩ, Mwathani woiga nĩ tũgwĩka. Maũndũ marĩa maremaga andũ nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Kaba mwena wa Ngai kama witũ. Haya. Ĩĩ. Ehe. Waikaikara. Weiga Mwathani nĩ mũritũ he mũndũ, no tondũ nĩwoiga nĩ tũgwĩka ũndũ. Ĩĩ, nĩwoiga. Haya, tũhũrĩre Mwathani wega. Ũndũ. Ĩĩ. Nĩwoiga nĩ tũgwĩka. Haleluya, tũrũgamĩte ũguo, rekei tũcokerie Mwathani ngatho. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Mwathani. Maũndũ mamwe nĩ maritũ maitho-inĩ ma andũ na meciria-inĩ maitũ, no nĩ tondũ nĩwe ũtwathaga na nĩwe ũtwĩkagĩra hinya. Ũrĩa wothe ũtwĩrĩte nĩ tũgwĩka, kũrĩa guothe ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ. Nĩ tũkwenda gũgwathĩkĩra Mwathani, nĩ tondũ twagwathĩkĩra na twarũmĩrĩra kiugo gĩaku, nawe ndũgatũtiga mũthenya oro na ũmwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tweneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ watũhe kahinda ga gũkũgoca na gũkũinĩra. Twahoya presence yaku ĩgĩthiĩ hamwe na ithuĩ, ona rĩu tũkĩaria kiugo gĩaku na njĩra nguhĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tunajiachilia kwako Bwana, tukijua utakuwa pamoja nasi na nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theria handũ haha harotuĩka kĩgongona gĩaku gĩa gũkũrutagĩra igongona, nĩgetha wekenio nĩ ithuĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima metĩkĩra gũkũgoca na wĩtĩkĩre kũmambararia na kũmahe hinya nĩgetha matũre makũgocaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaga twetĩkio ningĩ twacokia ngatho na ithuĩ tuge amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai kwa njia fupi sana. Tumechukua muda mzuri wa kumwimbia Bwana, lakini kuna neno kidogo ningetaka tusee. Leo nataka kuongea about stand firm with God Almighty who will never ever forsaken you. Na kuna maandiko kidogo nataka tuangalie katika kitabu cha First King verse 18, verse 18, 38 to 39. Biblia inasema hivi na lugha ya Kiswahili: ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifundifundi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie hilo neno kidogo sana, ya kwamba mambo ambayo haifanyikani na mtu mwanadamu, mambo ambayo inamweza inawezekana na Mungu, kama vile tunaiba wimbo. Biblia inasema ukisoma katika hiyo mstari ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Elia, na mnakumbuka huyu ndugu wetu alikutana na watu ambao walimwambia mambo ya miungu mingi migeni, lakini siku moja walikuwa wanabishana hapa na pale, lakini siku moja akawaambia enough is enough. Kunafaa wakati mwingine hata kama pengine tumekumbwa na mashida Onokorwo kwĩna mathĩna maingĩ matũkorete, sometimes it's good to declare enough is enough. Elijah akasema ya kwamba sasa hatutabishana tena, wacheni tupatane pale mlimani Karimeli. Tukipatana pale ndio tutakuja kujua Mungu wa ukweli ni mgani. Bwana Yesu asifiwe. Twacemania hau niho tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Na maandĩko matwĩraga atĩrĩ, ũngĩthoma hĩndĩ ĩrĩa macemanirie, Elijah akĩmahe kamweke ka mbere, magĩthondeka kĩgongona kĩa Ngai wao, wakatengeneza madhabahu ya miungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaweka maji na kufanya yale mengine, na akawapatia nafasi, akimahe kahinda, akawaambia mwiteni Mungu wenu. Na leo tunataka kujua Mungu wa ukweli ni nani. Kama Baali ndiye Mungu, tutamtumikia. Kama Mungu wangu ndiye Mungu, hata nyinyi Baali mtakubali kumtumikia. Haleluya. Na stori ikaendelea. Walipoweka maji pale, akawaambia siku ya leo mwiteni Mungu wenu. Kwa sababu Elijah alikuwa anajua Mungu wake vizuri, hakuwa na wasiwasi, hakuwa na taswisi. Mtu wa Mungu ambao unanisikiza, we ũrathikĩrĩria wĩ kũraihu kana gũkuhĩ, ndũkagĩe na nganja na Ngai waku. Ona korwo andũ othe no mamenye no mamene Ngai, ndũkae kũmena Ngai waku, tondũ Ngai ndatũconoraga. God will never ever forsake us, ndagatũtiganĩria, either twĩ mwaki-inĩ, either twĩ ruo-inĩ. God will never ever forsake our lives. Hallelujah. Akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu gĩthiĩ mwĩte Ngai yao. Lakini maandiko inasema magĩtana ũtukũ mũgima, mathaa maingĩ, lakini ile Mungu miungu yao haikusikia. Na alipokuja kajioni jioni akawaambia, ongezeni sauti, pengine Mungu wenu amelala. Ongererai kamũgambo tokorwo Ngai wanyu nĩ akomire. Nĩ wega kũmenya Ngai waku wega. Sometimes kĩrĩa kĩratũma tũhĩngĩcĩke, wakati mwingine tunakwazwa kwa kutojua Mungu wetu ana uwezo. Haleluya. Unakaa kama uko 50-50, lakini leo nataka ujaze wale wanamwamini Mungu wa Elia, jaza 100, anaweza kubadilisha hali yako. Biblia inasema ya kwamba alipoambia wamuite Mungu wao, wakafika mpaka jioni, na Mungu wao kwa sababu alikuwa mbali hakuitika. Lakini akakuja akasimama pale akawaambia, vile vile tumefanya, tutatengeneza madhabahu. Na akatengeneza madhabahu yake, agĩthondeka kĩgongona kĩega kĩa Ngai. Agĩcoka tondũ nĩ arĩ na confidence, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩta Ngai wa Isaka, Ngai wa Ibrahimu na Jakubu, akamwambia moto ushuke juu mbinguni, ukuje uonekane wewe ni Mungu. Na Biblia inasema wazi, alipoenda kumwita Yesu, Mungu wetu hakuchukua muda mrefu, moto ukashuka mbinguni na ukakuja ukachoma yale madhabahu. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiza, usikuwe na hali ya kuwa na hofu. Usione kama Mungu amekuachilia, usione kama Mungu amekutenga. Endelea kujipa moyo, kwa sababu siku moja, na siku hiyo ndio inakuja, Mungu anakuja kujidhihirisha katika maisha yako. Nĩũkoretwo ũcemanĩtie na challenges, changamoto ni mingi, lakini hiyo sio kusema Mungu amekuachilia. I have come to encourage mtu mmoja ambaye ananisikiza akiwa hapa Kanduma, akiwa kule Kerwa na kwingine, akiwa hata Amerika na kwingine, wacheni tujipie moyo, kwa sababu Mungu wetu hatatuachilia. Si useme amen. Kama unaamini Mungu, kuna milango inaenda kufunguka, kuna maisha inaenda kufunguka. Hata kama watu wameona kama umefika mwisho, Mungu wetu anakuja kuanza maisha yako upya. Wacheni tujitie moyo, hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna kisirani ya kinyumbani, usikufe moyo. Mungu anakuja. Mungu wa Elia hatakuja kutuachilia. Akakaa na Elia, akamuonyesha, na watu wote wakasema kweli Mungu wa Elia ndiye Mungu. Haleluya. Hebu tusimame kidete na tusimamie haki ya wokovu. Watu watakuja kusema siku moja, yule Mungu wa mtu fulani, yule Mungu wa Reverend Nyanjui wa Pefa, yule Mungu ambaye anaaminiwa na wale wa mama wa pale, huyo ndio Mungu wa ukweli. Hata kama mambo itakuja kama inaonekana inadhorofika, lakini usije kufa moyo. Mungu wetu anakuja na anatufanyia mazuri. Anasema ya kwamba siku ya leo, he will never ever forsake us. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Ukienda katika biashara yako, ukienda katika shughuli zako, muamini Mungu ya kwamba hatakuachilia milele na milele. Tuseme amen. Simu nikubalishe tuombe. Hebu tuombe. Ukiwa mbali, amini Mungu. Ukiwa hapa karibu, amini Mungu. Kama kuna mapepo na mashida inakusumbua, inua Mungu wa Elia.
Fika Karimeli, utaona vile Mungu atakupigania. Wacha tuombe na Bwana atatusaidia. Tunakushukuru Mungu wetu, Mungu wa Elia, kwa sababu hakika umetuambia ya kwamba hakuna wakati hapa hata siku moja utakuja kutuachilia. Na kwa sababu tunaamini neno lako Jehova, siku ya leo tumekusanyika mahali hapa ili tuinue bendera yako mahali pa kuheshimika, ili jina lako likajulikane katika taifa mzima, ya kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Hakika haukuweza kumwachilia ndugu yetu Elija wakati alikutana na manabii wa Baali. Alisimama kidete na wewe Bwana, na wewe hukumwachilia kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pengine siku ya leo watu wako wanapitia katika janga, kuna mambo inawazunguka na mambo inawasumbua, lakini tunataka kuamini Mungu wa Elia ya kwamba umekumbuka vijana wa bodaboda, umekumbuka wazee na wengine wanafanya biashara na wamama, hata wageni wako kule nyumbani wanafanya mambo yao ya kinyumbani. Siku ya leo ni siku ya wokovu, siku ya leo ni siku ya wako Mungu kujidhihirisha ya kwamba na ujulikane, hakuna mwingine kama wewe. Na kushukuru kwa hilo neno Bwana, na kushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wanatufuata wakiwa mbali, wengine wanatushikiza wakiwa hapa karibu, wanasimamisha kazi zao. Naomba kila mmoja Jehova ukaonekane kwa maisha yake. Kama kuna mgonjwa ukamponye, kama kuna mtu ambaye ako na kisirani ya maisha ukaweza kutatua, kama kuna mtu ako na kesi, kama kuna mtu ako na madeni, kama kuna mtu amekibishwa na maroni, Bwana ukaweza kutuletea suluhisho ya maisha yetu. Asante kwa sababu hukumwacha Elia, hata sisi hautatuacha. Hutaachilia Kenya yetu, hutaachilia hata mataifa mengine, hutaachilia watu wako Jehova. Utakuja kuonekana, utakuja kuokoa, utakuja kuponya, utakuja kusuluhisha, kwa sababu wewe una uwezo. Ni asante kwa wale yatima wote na ambao watu wanasumbuka hapa na pale, na waachilia kwako Mungu wa Elija ili ukaweze kuwafanyia makubwa. Tunapokutana siku ya Tuesday, nataka Bwana utupe neema, kila mmoja tukapate nafasi ya kukushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Endelea kuwa nasi wiki hii yote tunapoenda na kurudi, Bwana ukatubariki. Tunapofanya kazi ya mikono yetu, ukatuzingire na damu yako. Ndukareke tuone ũru Mwathani, ndukareke tutihio kana tugurare, tugitire Mwathani. Mĩtino yothe ya bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩ mĩingĩ mĩrũgamie na ũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Twahoera president na kũrĩa China na arĩa matigĩtwo na thirikari, wacha wafanye kazi mzuri wa kusuluhisha katika mambo ya economy na Kenya yetu irudi mahali ilikuwa katika jina la Yesu. Ona arĩa matongoragia matũra maya, MP wa itũra rĩrĩ, MCA na arĩa othe Mwathani matongoragia nginya cibũ na athuri a itũra, othe nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ciaku iria ũtungataga na mana roho mahali waliko wale watumishi wako Mungu wetu wote bila kuchagua, ndahoya umarathime. Naomba ukawabariki watumishi wako, watu ambao wanakuamini, ukazidi kuwapatia neema ya kukuamini zaidi. Wale matahonokete Jehova mahonokie, wale hawajaojuana na wewe Mungu wetu ukadhihirike, na wale wanaleta mambo mengine ya kuleta kutoa watu wako kwa mpango wako, ukaweza hata wao kuwahurumia na ukawarudisha kwa njia yako. Twakuomba Bwana tukiamini ya kwamba wale hawana kazi utawapa kazi. Wapo Bwana na kuamini kwa mambo tofauti, utaenda kuwapatia chenye wanahitaji katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana baraka zako katika maisha yetu, tugitire na tumenyerere. Tukikutana siku ya Tuesday tukiwa na amani, tutalitukuza na kulinua jina lako. Tuomba tukiamini umesikia na utatenda katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tumeomba na pia kushukuru. Na sisi wote tuseme amen. Situpigie Yesu makofi mazuri. God bless you. Wale wanatufuata online, God bless you. Na wengine pale, Bwana awabariki. We wish you a very, very good day. Mahali mwendako na kila jambo unafanya ufanye kwa upendo. Hallelujah. Eh?
Page wa like.
Oh, na tunasema ya kwamba leo tuko katika page nyingine ya kanisa. Ukienda Pefa Kerwa utatupata pale. Kuna inaitwa Pefa Church Kerwa. Kuna ingine bado inaitwa Pefa Kerwa, lakini pia unaweza kutufuata katika Pefa Church Kerwa. Hiyo ndio page mpya, lakini ile ya zamani bado iko, na leo tunatumia akaunti yangu inaitwa Kamau Filipo Nyajuu. Ukimpata pata pale utaweza kunipata na mambo itakuwa swali. Bwana wabariki na watende mema. Yes. Yeah? Kuja Mwangi anataka aje? Kuja Mwangi haraka basi. Wacha tupatie Mwangi kibao ako na kitu anataka kupresent. Kuja ufanye.
Tumeweka data kwa sababu ya hiyo kazi. Karibu tupigie da ndugu yetu Mwangi makofi. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Na wewe siku ndio utakuwa elder wa hii church yetu ya Tuesday. Unafanya kazi mzuri. Mwangi, fanya. Sema vile unataka.
Mũrĩega na ndĩ mwega mũno. Ndoka kũ present my song. Yeah. Ũkai tũkũngũiye Jehova twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna gĩkeno, tũkĩinaga na nyĩmbo na thaburi. Ũkai tũkũngũiye Jehova twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna gĩkeno, tũkĩinaga na nyĩmbo na thaburi. Tungatĩra iye Ngai wanyu, ũkai mbere yake mũgemetio na mũiyũrwo nĩ riri ona thayũ.
Amen. Tupigie Mwangi makofi mazuri. Asante sana Mwangi for that courage. Amesema hiyo wimbo ni wake, ani yake anaendelea kuitunga na Karanja ũka ũgeithie andũ huko Karanja. Gatũre kana wahoririe. Ũka Niko na Niko nĩ oke ageithie andũ. Niko oka. Oka Niko nĩ wa kũrĩa Gũkena FM na nĩ tũmwendete. Ũka tu na Niko ũgeithie andũ.
Mwathani arogocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja, ndĩ mũhonoku na nĩngũina rwĩmbo. Ndĩna mũrata ũtana rĩangĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro tiga nginya ngoima. Ĩĩ, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
Amen. Tũhũrĩre Karanja rũhĩ rwega. Twĩ haha hakuhĩ ũguo handũ haha hetagwo Kanduma na nĩho he andũ moĩ Niko wa gas e haha hakuhĩ, na wenda ngasi njega ũke wone Niko, wenda hardware njega ũke ũcarie Cikũ, wona wenda boda njega Jimmy me haha na John na arĩa angĩ, ũka ũrutithie andũ aya wĩra. Na wenda kũgũra nyeni na thũkũma, aitũ aciari aitũ me haha, wenda mũkawa mwega mĩrĩ me haha na Wanjeri na acio angĩ, ĩtĩkĩrai tũ support itũra rĩrĩ ritũ rĩkũre na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Mwathani amũrathime na atindanie na inyuĩ. Kanitha ũyũ ndũrĩ mathĩna maingĩ, nĩ kanitha wa andũ othe, tũticagũraga, ona arĩa matahothaga na arĩa mahothaga, othe nĩ a kanitha ũyũ. Ngai amũrathime. God bless you so much.